Mpenzi mtazamaji wa Radio Maria, tumsifu Yesu Kristo. Leo Ijumaa, katika juma la tano la kipindi hiki cha Kwaresima, Injili yetu inatoka Injili ya Yohani sura ile ya 10 aya 31 hadi ya 42. Nasoma. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohani. Wayahudi waliokota mawe ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe kuwa Mungu. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia umekufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda kazi za Baba yangu, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwa Yohani akibatiza hapo kwanza, akakaa huko. Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohani kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyosema Yohani katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Nao wengi wakamwamini huko. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, tumeona katika Injili yetu Yesu akijidhihirisha kwa watu Wayahudi kwamba ametoka kwa Mungu, yaani ni mwana wa Mungu. Lakini la kushangaza ni kwamba wanaokota mawe ili wampige. Wanasema eti amekufuru. Wao hawana jicho la kuona umungu wake. Lakini Yesu anajaribu kwa kila namna kuonyesha kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Anatumia hata maandiko matakatifu na kuwaonyesha ukweli huo. Tena anawaambia kama hata hawamwamini, waamini hata kazi anazozifanya, wajue kwamba Baba yuko ndani yake. Lakini hata hivyo, wapo waliozishangaa kazi zake, japo hawakuamini sana, lakini wanasema yale Yohani aliyoyasema juu yake kwa kweli kabisa ni ya ukweli, na wakamwamini. Wapendwa katika Kristo, tunapoingia katika Juma Kuu, tutafakari ukweli, hasa upendo wa Kristo kwetu.
Tuangalie pia yale maajabu yake anayoyatenda kila wakati kati yetu. Wakati mwingine tunafanana na hawa Wayahudi, pamoja na kudhihirishwa na mambo mengi, hata mengine ambayo Kristo anatuonyesha sisi kuwa yeye amekuja kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu, na kweli ana nia ya kutupeleka kwa Mungu, lakini tunabaki kumkataa na kutoa maneno ambayo yanapingana na mafundisho yake. Ni kama tunaokota mawe ili tumpige kwa sababu ya ukweli anaotuambia. Sisi tunampiga Kristo kwa mawe kwa kutenda dhambi. Tunapotenda dhambi tunamtupia mawe, tunakataa ukweli anaotufundisha. Mara nyingi hatupendi sisi wanadamu kuambiwa ukweli. Tunapoambiwa neno la Mungu na tunapofafanuliwa neno la Mungu, tunapuuzia na tunalipinga. Huko ni kumpiga Kristo kwa mawe. Tunaficha madhambi yetu, tunaficha ukweli, tunaficha maovu yetu. Huko ni kumpiga Kristo kwa mawe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tujiangalie kipindi cha Kwaresma kinakaribia mwisho, na juma lijalo takuwa ni juma kuu la kutafakari kwa undani zaidi mateso na kifo cha Kristo. Basi angalia kwa kipindi hiki kilichobaki, ujue kwamba una wajibu wa kumrudia Mwenyezi Mungu, na hasa kipindi cha Kwaresma kisipite hivi hivi, kisipite bila kufanya badiliko lolote la kiroho katika maisha yako.